Shukrani sana Hamisi Hassan Dambaya kwa taarifa hiyo. Na tunaambiwa mara baada ya kuapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Dr. Joyce Ndalichako ameanza kazi kwa kuwataka watendaji wote wa wizara hiyo kufanya kazi kwa bidii kuzidi kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Amini Mgeni ana taarifa zaidi.
Mimi Joyce Lazaro Ndalichako naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kula kiapo katika Ikulu ya Dar es Salaam, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Dr. Joyce Ndalichako anaanza kazi kwa kufika makao makuu ya wizara yake, na kwanza anaeleza tofauti ya awamu iliyopita na ya sasa na mahitaji ya sasa na mategemeo ya jamii.
Moja kubwa kabisa ni katiba. Ninaomba nikukabidhi katiba kwa sababu hii itakuwa inatoa ile miongozo ya jumla ya jinsi ya kuliongoza taifa letu.
Okay. Sawa. Sawa.
Na katiba yetu basi pale kwenye kiapo chako pia uliapa kwamba utailinda katiba kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Lakini cha pili ni sera. Tuna sera ya elimu na mafunzo ya ufundi ambayo alizindua Mheshimiwa Rais mwaka jana. Basi na hii nayo imetuwekea vitu mbalimbali ambavyo tunategemea kwamba tuvitekeleze.
Ambayo najua ni kazi ni ngumu sana, na bahati mbaya expectations za Watanzania ziko juu sana. Kwa sasa hiyo ina maana ni changamoto kwetu, kwa sababu sisi ndio tunaotakiwa sasa kudhibiti hizo expectations za Watanzania. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema kwamba nimerudi nyumbani, lakini nimerudi katika mfumo tofauti. Kwa hiyo tupo, mnanifahamu, tunafahamiana, lakini sasa kwa sababu mimi nimerudi nyumbani nikiwa katika mfumo tofauti, basi wote tujione pia tuko tofauti, tumezaliwa upya kwa sababu tuko katika awamu nyingine ya uongozi. Labda pengine matarajio ya awamu iliyopita ni tofauti na sasa. Kwa nafikiri wote tukijiona kwamba wote ni wapya katika nafasi zetu, mimi nadhani tunaweza tukaenda vizuri zaidi. Nasema hivyo kwa sababu nimerudi nyumbani, nafahamu palivyo, nafahamu matarajio ya sasa, expectations zilikuwepo, lakini za sasa hivi pengine ni kubwa zaidi. Lakini hatuna namna, inabidi wote twende na kasi ili tuweze kumiti hizo expectations. Kwa hiyo ningeomba sana tuweze kufanya kazi kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu mara nyingi kiongozi ndio anatakiwa awe nyuma, au sio? Maana sisi ndio wapiganaji wake. Sasa kama kasi yake ni ile, kama mwenzetu anaweza kaenda spidi 150 kwa saa, nadhani sisi tunatakiwa kwetu iwe 200 kwa saa, kwa sababu hatakiwi atuache. Na tunatakiwa sisi tuwe mbele sana. Yaani anapofika sisi tumeshatangulia.
Dr. Joyce Ndalichako anawaeleza watendaji wa wizara kuwa sasa ni zama mpya na kasi yake na yeye si haba.
Kwa mimi kitu kikubwa ninachowaomba ni spidi ya kufanya kazi. Nadhani mimi mnanifahamu spidi yangu, mnaifahamu. Spidi yangu pia sio mbaya. Kwa hiyo na sasa itaongezeka zaidi kwa sababu sitaki Mheshimiwa Rais aniache. Haiwezekani Mheshimiwa aniache. Kwa hiyo sasa ile kasi niliyokuwa nayo sasa jumlisha nyingine ili nisiachwe nyuma. Nadhani tujipange vizuri.
Moja ya mambo anayoyataka hivi sasa kwa wafanyakazi wa wizara ni kuyaondoa yale mambo yote ambayo kwa namna nyingine husababishwa na ulegelege katika kuongoza.
Na nafikiri tukifanya hivyo tutakwenda. Na labda nizungumzie kitu kingine ambacho kinakuwa hata changamoto kwetu, na wakati mwingine viongozi hata kama katibu mkuu, kamishna, naibu katibu mkuu, Mheshimiwa naibu waziri yeye mwenzangu ni mgeni, lakini mimi nasema kulingana na uzoefu kwamba unakuta hapa Mheshimiwa naibu waziri kunakuwa na vitu ambavyo hata sasa sisi wenyewe tunakuwa viti tunaviona moto. Tunajibu hoja nyingine, lakini mimi nafikiri hoja nyingine tunaziendekeza wenyewe. Sasa mimi naomba niseme hivi kwamba zile hoja ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, kwa mfano ndugu yangu Nkwera, habari za siku nyingi. Una vyuo vyako hapa karibia 500 lakini vinakusumbua. Tena nilikuwa naangalia kwenye website tu za taasisi mbalimbali zilizoko chini ya wizara, na moja wapo website niliyotembelea ya kwako, nimeona kwa mfano tangazo unawaambia wale rafiki zangu wa Ekeneford wameanzisha, umewapa ithibati watoe mafunzo pale Tanga, lakini wao wamefungua matawi mengi mpaka kwenye shule za msingi wanatoa matawi. Sasa lile tangazo lako linatakiwa liwe kali kidogo.
Mara baada ya kuteuliwa, alichukua muda na kujaribu kupita kuangalia kasoro ndogo ndogo katika mitandao ya taasisi za elimu na kugundua baadhi ya mambo ambayo yanahitaji kukazia zaidi.
Kusema kwamba hebu tuanze kuangalia, kila mmoja aangalie kero ambazo ziko kwenye eneo lake, aone ni jinsi gani ambavyo anaweza akalitatua, kwa sababu katika swala kama hilo hata mtu wa TCU utazungumza naye, yani hakuna kuuma maneno. Yule mtu abadilishe joining instruction, ada ilingane na ada iliyoonyeshwa kwenye udaili, full stop. Hakuna maneno mengine. Sasa tusifanye kazi, watu wanakuja kwetu wenyewe wanaomba, wakati wanakuwa wanatubembeleza, kamishna sijui kitu gani, ukisha hapa udaili baadaye sasa wanaota mapembe, yani wewe ndio ukawapigie magoti. Kwa kweli kamishna, mimi naomba hata kwenye shule za kisekondari uwe mkali zaidi, yani kama kuna vitu ambavyo haviendi vizuri, yani nakuhakikishia kabisa nitakuunga mkono pale ambapo unasema mheshimiwa waziri, hapa naona hawa wana hiki na hiki, na tukiwanyang'anya wawili watatu wote watajipanga sawa.
Uzoefu wa msomi huyu ambaye maisha yake kwa muda mrefu yamejikita katika sekta ya elimu unategemewa hasa kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu nchini, ambayo miaka nenda rudi imekuwa ikinyoshwa vidole na watafiti pamoja na wasomi na wachambuzi wa masuala ya elimu kuwa kuna masuala yanahitaji kuwekwa sawa. Bila shaka ni msimu wa Dr. Joyce Ndalichako kufanya mabadiliko makubwa yatakayoambatana na kasi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kuwa baada ya muda sekta ya elimu nchini Tanzania inakuwa ni sekta nzuri ambayo inapigiwa mfano kutokana na matokeo ambayo sasa watapatikana wataalamu wenye tija na kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi zilizoimarika katika masuala ya elimu. Kutoka Dar es Salaam, Amini Anthony Mgeni, Mlimani TV, elimu kwanza.